Kwa majina yangu mimi naitwa Mary Makaga. Kwa hatua iliyofanyika siku ya leo ni furaha kubwa sana. Kwa sababu gani? Nilitamani nikiwa mwanzilishi wa kanisa hili. Tumetoka shule ya msingi, tukaja kwenye jengo la matope, tukaja kwenye jengo hili ambalo ni jengo linalotumiwa na chuo. Kwa hiyo kitendo hiki cha kuwekwa jiwe la msingi ni furaha kubwa sana ambayo inatutoa kwenye mbanano na kutuweka huru zaidi katika kulitumia kanisa ili ambalo litamalizika, kwa sababu mtu anaweza akaja muda wote akawa na nafasi ya kumshukuru Mungu au kueleza matatizo yake mbele za Mungu, kwa sababu wakati mwingine hili jengo ambalo ni sio letu, kwa wakati muda ambao nasema labda tulitumie, unakuta wenye hilo jengo analitumia. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana mimi kama mwanzilishi wa kanisa hili, kwa kweli nimefurahi sana. Nilikuwa natamani sana kwamba nilikuwa namuomba Mungu anipe neema niweze kufika mpaka nione ushuhuda wa kanisa linajengwa hili. Kumbukumbu rasmi tulianzia kusali shuleni, shule ya msingi Gedeli. Na wakati kabla tujaanza kusali Gedeli tulikuwa tunasali Igoma. Igoma ambako ndio ulikuwa usharika. Kwa hiyo tulipoona kwamba waumini tumekuwa wengi kutoka hapa ili eneo, kutoka eneo la Nyakato pamoja na Buzuluga, tulikuwa tukisali Ushashini Igoma. Lakini tulipoonekana kwamba tumekuwa wengi, ndio tukaomba kuanzisha mtaa ambao tumeanzisha kwenye miaka 1980 na kitu tukiwa Gedeli shuleni. Kwa hiyo baada ya hapo uongozi wa kadhaa ya rais tulipoambiwa kwamba makanisa yasitumie shule, ndipo tukaja tukajenga jengo dogo ambalo lilikuwa la matope. Kama mlivyoona pale kuna jengo ambalo limeanguka pale, limebomolewa. Ndipo tulipoanzia. Baada ya hapo diocese ilipojenga kituo cha mafunzo ya theolojia, basi aliyekuwa anajenga hiki kituo ndipo alibakiza fedha, ndio wakajenga ili jengo lililopo ili kama kwa ajili ya chuo. Kwa hiyo sasa tumeendelea kusali ni muda mrefu, na mpaka hivi sasa baada ya kuonekana kwamba sasa tukaomba, maana ili eneo lilikuwa ni la diocese. Kwa hiyo kupitia viongozi, wazee wa kanisa na wachungaji waliokuwepo awali, tukaomba ili eneo ili kusudi tuwe na eneo letu. Kwa hiyo tulipopewa ili eneo ndio sasa ikafika mahala jengo likaanzishwa. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana. Na leo hii askofu akiwa ameweka msingi, kwa hiyo tuna furaha mno.